Waziri wa Kilimo Mithika Linturi ametangaza mpango kabambe wa serikali wa kusambaza miche ya pareto bilioni 1.8 kwa wakulima kote nchini. Akizungumza wakati wa siku ya wakulima wa pareto iliyoandaliwa na Kentegra huko Kaptich, eneo bunge la Kipkelion Mashariki, Linturi alielezea lengo la kurejesha asilimia 70 ya soko la kimataifa la pareto.
Saying ni kwamba the government is deliberate in the promotion of growth of pyrethrum because pyrethrum is the best and most recognized organic pesticide to store our food. And because it's organic, ni ndawa ya kutumia mumea ambaye itaua wale wadudu hata kule kwa manyumba zile cockroaches na nini zikiwekwa kwingine, na pia also acts as a source of animal feed.
So kitu ningependa kuomba ni ile bei ya wananchi ipate kuwekwa juu kidogo, ili hao wapate kuwa na nguvu ya kulima. Nitaungana nawe Bwana CS na serikali kusaidia wananchi. We'll buy them the seedlings na seeds ili wapate kupanda na wapate kujimudu kimaisha.
For the last one month, we have arrested close to 30 individuals who were selling fake seeds. Wengine walikimbia mpaka Tanzania, tukafuata hawa tukaweka ndani. Wengine walienda mpaka Congo Forest, tukafukuza hawa tukaweka ndani, na tunaendelea hivyo hivyo ili tuhakikishe ya kwamba mkulima apate haki yake, kwa sababu mkulima ako na pesa kidogo, amejaribu maisha yake, hiyo pesa kidogo anaenda kununua seed, anapata seeds ni fake, kwa sababu kuna mkora moja mbili hapo wameharibu maneno ya mkulima.